Wote wanamuridu wote, ukitawasal kupitia wasila hii ya abiati ambazo amezitunga Uwaisu, Sheikh Uwais, ukisoma zile abiati kaenda katika kuwataja maulia, lakini kuna watu wamekuja akawataja. Ombi langu kwenu nyinyi muridu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atujalie tuwe na macho. Tusemeni amin. Atujalie, ingawa hatuwezi kufikia kama wao, lakini kwa baraka za hawa ambao tunafuata nyendo zao, Mwenyezi Mungu atujalie angalau nasi tuwafuate menendo yao. Ametawasal akawataja wale al-Qutub. Kuna watu wamefikia daraja hizo za kuwa kutub. Daraja ya kutub, laiti muda ungekuwa unaruhusu tungenukuu yale maneno waliozungumza wanawachuoni mtu kufikia katika daraja ya al-Qutub, lakini wakati hauruhusu. La mwisho tu la kuondoka nalo, miongoni mwa mafundisho ya mashehe zetu ambao wametufundisha na wao wamepokea kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kupitia hadhara hii, naomba tuondoke na fundisho la kuwa miongoni mwa tabia ambazo tunatakiwa wana muridu tuwe nazo, tujipambe nazo, tunatakiwa tujipambe na tabia ya kusamehe. Kusamehe ni jambo linalotakiwa sana. Tena wakati mwingine kusamehe kunatakiwa hata pale unapoweza wewe kurudisha ile baya ulofanyiwa. Mwanamuridi anatakiwa uwe hivyo, kwa sababu kuwa hivyo ni katika tabia za Bwana Mtume Muhammad. Siku moja Mtume wetu Muhammad, mmoja katika vita, alikuwa vitani. Baada ya vita kukoma, masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapata fursa wakapumzika. Mtume akatafuta mahala naye akapumzika. Mtume sehemu alikuwa amepumzika, masahaba wakawa wako mbali kidogo naye, na historia inatuambia katika vita hivyo ilinyesha mvua, na ile mvua wakati imenyesha, Mtume akawa nguo zake zimetota, zimeloa. Mtume akavua nguo zake akazianika. Wakati ameanika nguo zake na akawa amezipumzisha, alikuja adui mmoja, watu wa historia wanafahamu, anaitwa Dafur. Dafur akanyemelea mpaka pale alipokaa Mtume. Wakati huo sahaba wamekaa pembeni, hawana habari, wamepumzika, wamestarehe. Yule Dafur akafika mpaka alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bahati mbaya, sahaba laiti wangemuona manake wangewahi, lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa wako mbali, akawa yule bwana akamvaa uso kwa uso Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Dafur alichomoa upanga wake. Alipouchomoa upanga akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ewe Muhammad, man yamnauka minni, leo baba umekufa, hivi nani atakayekuzuia leo wewe shingo yako isiwe halali kwangu mimi? Kumbuka masahaba wako mbali, kiongozi yuko peke yake kapumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alimjibu Dafur akamwambia, Allah, Mungu peke yake ndo ambaye anaweza kunizuia mimi Dafur usinidhuru. Alipotamka neno hilo kwamba Allah ndiyo mwenye uwezo pekee wa kunizuia hapa na wewe, Dafur aliingiwa na uoga, alitetemeka Dafur kiasi ambacho mpaka ule upanga wake aliokuwa nao ulidondoka chini. Ulipodondoka, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauokota ule upanga. Alipouokota naye akamrudishia swali lile lile, akamwambia, mayamnauka minni ya Dafur, Dafur, sasa ni wewe zamu yako. Hivi unadhani kwamba nani ambaye atazuia mimi shingo yako nisikate leo? Dafur akatazama kulia kushoto, kwa kuwa yeye Allah hamkubali. Sasa atakayemzuia nani? Akasema la ahad, hakuna yoyote ambaye atakuzuia mimi wewe Muhammad usinikate shingo yangu, mimi leo nishakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam nini alikifanya? Alimsamehe, akamwambia shika upanga wako, nenda, nimekusamehe. Sallu ala hadratin nabi. Angalia Mtume Muhammad katika jumla ya tabia zake, kusamehe. Mtu kaja jambazi kavamia mlangoni mwako, kaingia anataka kukuchinja, bahati nzuri wewe umenusurika, alafu unamwacha. Unaonaje? Wanamuridi tunatakiwa tumwige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa nukta tunatakiwa tuondoke nayo, tuwe na tabia ya kusamehe hata pale ambapo wewe unaweza kurudishia ubaya. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.